Kithure Kindiki ametangaza azma ya kutia amri ya kutotembea wakati fulani katika kaunti mbalimbali katika eneo ya kaskazini mashariki kama njia moja ya kukabiliana na ujangili. Kisewa Emory na mengi kuhusu tangazo hilo.
Ikifuata mkutano wa usalama katika ikulu ya Nairobi hapo jana, waziri wa usalama wa ndani Kithure Kindiki amedokeza ridhaa ya serikali ya kuweka kafyu katika maeneo kadha wa kadha kaunti za Isiolo, Marsabit na Samburu ambazo zimo chini ya operesheni Maliza Uhalifu katika harakati za kumaliza ujangili na wizi wa ng'ombe katika maeneo hayo. Akizungumza wakati wa hafla ya kufuzu kwa polisi wa kitaifa wa akiba katika eneo la Ndumuru huko Igembe Kaskazini, kaunti ya Meru, Waziri Kindiki alisema atatangaza katika gazeti la serikali wiki ijayo kwamba operesheni kali na amri za kutotembea wakati fulani zitaanzishwa ili kuwaondoa majangili na wezi wa ng'ombe.
Hiyo Operation Maliza Uhalifu tunataka kuiongeza, na wiki ijayo serikali itatangaza sehemu ziada katika eneo la mashariki ya kaskazini, ikiongeza sehemu ambazo tutaweka operation na tuweke curfew katika sehemu ya Isiolo, Samburu na Marsabit.
Alisema suala la wizi wa ng'ombe imekithiri katika maeneo hayo na basi wizara yake itachukua hatua walizokuwa wakitumia katika maeneo mengine kukomesha wizi wa mifugo na mauaji ya Wakenya, huku akitoa wito kwa wakazi katika maeneo hayo kushirikiana na maafisa wa usalama.
Wananchi vilevile tuheshimu taasisi za usalama. Ukiona mtu amevaa uniform ya taifa la Kenya, hiyo kiraoni sio sinema, sio kitu ya kuchezea. Lazima wapewe heshima zao.
Waziri huyo aliwataka wa viongozi wa kisiasa kutoingiza siasa katika shughuli za usalama, kuwaonya wanasiasa wanaotumia vibaya maafisa wa polisi wa usalama, akisema kuwa hatua kali itachukuliwa dhidi yao.
Hii mambo ya wanasiasa kwenda kusomea county commissioners wangu na DCCs kwa mikutano ya hadharani, I'm not going to allow that. That's how you create disorder in a community.
Aliwapongeza NPR 140 waliohitimu na kuwatakia kila laheri katika majukumu yao ya kusaidia polisi na maafisa wa usalama kuimarisha ulinzi na hasa kukabiliana na ujambazi mkoani humo, huku kamishna wa eneo la Mashariki Paul Rotich akimuunga mkono. Kisewa Emory, TV47.
Na tukiachana na taarifa yake.